Lakini imekuwa hard. Now I don't know where are they. Can you help me? Where can I get them?
Amebaki mchache wa maneno na mwingi wa majonzi. Safari yake pamoja na familia yake ilikuwa yenye furaha na mafanikio tele, lakini kuwa na mwisho mbaya. Alijipata katikati ya ajali iliyoangamiza watu 39 wakiwemo familia yake.
Tunatoka dawari ya my brother, my older brother. Na tumekuja all the way from Subukia hadi hapa Naivasha. Na I was driving the vehicle my own. Na ndivyo tumefika hapa, mimi nikaona sauti yuko kwa mlima juu. Kuangalia nimeona moto kama imekuja kwetu. Nimejaribu kufungua my mom.
Safari yao ilianza katika sehemu hili eneo la Subukia ya kaunti ya Nakuru, habari za ajali zikiwafikia kupita redio, wasijue iwapo zilikuwa ni habari kuhusu familia yao waliokuwa nayo siku ya Jumamosi, tofauti ikiwa ni hawakuwepo tena.
Nikasikia akisema wametoka Subukia harusi ya ndugu yake mkubwa, ndio mambo nikafikiria pengine ni hawa.
Harufu iliyohinikiza hapa ni harufu ya kuteketea kwa aina ya kemikali, ikiwa ni harufu ambayo baadhi ya wapendwa wao itabidi wastahimili ili kutafuta mabaki ya wale waliofariki katika ajali hii. Nusura hiyo ikiwa imeiokoa familia ya Evan Njenga na Jane Njenga, japo hawakuwa miongoni mwa magari 13 yaliyohusika katika ajali hii, umbali wa gari lao uliookoa na moto huo.
Tukija tulipatana na hiyo ajali tulipata huko ya moto, na tukuwa tunajua ni nini inaendelea, kwa vile magari ilikuwa imeshikana kabisa.
Kile niliona kutoka nisaliwe mi sijaona. Acha nikwambie. Hata sijui kama itatoka kwa akili zangu haraka. Wale waliweza kutoroka kutoka kwa gari walikuwa na gogo na magari zingine. Kwa hivyo ni mimi, watu wale ni hesabu wako chini walikuwa watu kama ngapi? 5.
Hata waliokuwa mkabala na tukio hilo kama Paul Wanjenga, kilichomsikitisha sana ni jinsi alivyokuwa karibu mno na tukio hilo na kutoweza kufanya chochote ili kuwaokoa waliokuwa wakiteketea.
Kuna kitu unaweza ona uone hungeweza kwa maisha yako ustahili kuona picha kama hiyo. Ever in my life sijawahi pata accident mbaya kama hiyo.
Kwa wengi imekuwa ni safari ya majuto, huku baadhi yao kupata mafunzo kutokana na tukio hili. Saida Swaleh, Nipashe Wikendi.